Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunahudumia vizuri wastaafu wetu. Wametumikia taifa letu kwa weledi, wamefanya kazi nzuri sana katika kuifikisha nchi yetu mahali ilipo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba wanapoondoka haki zao wanazipata bila usumbufu, kama ambavyo wao walikuwa wanalitumikia taifa lao kwa moyo. Hilo ndio lengo la wizara yetu pamoja na mifuko ambayo inasimamia wastaafu. Lengo letu kwa kweli ni kuhakikisha tunatoa huduma iliyo bora kwa wastaafu bila usumbufu wowote, kuwahudumia kwa wakati na kwa kiwango ambacho kinatakiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zinaongoza mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo naamini kupitia kikao hiki ambacho tunakutana na wastaafu, mtu anajieleza moja moja, na tuko na wataalamu ambao system yetu ipo. Bahati nzuri mambo yetu yote ni kidijitali. Mtu akija akitaja tu namba yake, tunamuona kwenye kompyuta, tunaona alipata nini, alifanya nini. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunaamini kwamba kupitia vikao hivi tutazitatua moja kwa moja, lakini pia kupitia kikao hiki tutaendelea kujifunza ili tuweze kutatua kero zao. Kwa hiyo hiyo swala la kusikiliza si hiari, ni maelekezo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kila mara amekuwa akitusisitiza viongozi kutoka na kusikiliza kero. Wao wenyewe viongozi wanaona kwamba kumbe inatusaidia kuweza kujua matatizo na kuondoa hata usumbufu. Barua zinakuwa nyingi ofisini kwa vitu ambavyo tunaweza tukatoa elimu. Kwa hiyo yale masuala ambayo yanahusiana na elimu, tutaimarisha utoaji wa elimu kwa umma ili watu wawe na uelewa na wasiwe na hisia. Najua wakati mwingine mtu anaweza akawa anasononeka, anaona kama nimetumikia taifa, nimedhulumiwa haki yangu, kumbe alichokipata ndicho anachostahili. Kwa hiyo baada ya hili zoezi kama nilivyosema, ndio tunaweza tukawa na dira, kwa sababu ndio tumelianza, lakini ni jukumu na ni wajibu wa kila mtumishi wa umma kuacha milango wazi, kusikiliza changamoto na kuzipatia ufumbuzi.
Mimi nimefurahi sana kwa siku ya leo, nimeweza kupata nafasi ya kuuliza maswali yangu ambayo nilikuwa nayo na ambayo nilikuwa sielewi, na nimeeleweshwa, na ninaamini yatakuwa solved muda mfupi sana.
Kilichoniletea hapa mimi nilihisi nimepunjwa mafao yangu ya kustaafu, lakini baada ya maelezo kupewa nimeona kwamba kile kiasi ambacho kwa ninastahili kulipwa nimelipwa sawa sawa, na nimeshukuru na nimetoka nikiwa nimeridhika na kero yangu imeisha.
Na mimi nimekuja vile vile, nilikuwa na mimi na changamoto yangu na Mheshimiwa Waziri ameipokea, na nimeingia kwa wataalamu na wataalamu wameona ile kesi ni genuine, na kwa hiyo baada ya kuiona ni genuine, kwa kweli wamesema wanaifanyia kazi ili kikokotoo cha mafao yangu kiweze kwenda kulingana na taratibu zilizokuwa zinatakiwa, ili kuweza kutatua kero. Na kero tulizoziona kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa ni kwanza ya elimu. Inawezekana mtu anacholipwa kiko sahihi, lakini kwa sababu hajaelewishwa vizuri anahisi kama amepunjika. Lakini lingine kweli ameona kwamba kuna mapunjo ambayo ndio haya amesema yafanyiwe nini? Yafanyiwe kazi. Na nafikiri sasa hata sasa na yale mafao yangu package yake itaongezeka kidogo, na mimi nafikiri afya yangu nayo itazidi kuimarika zaidi. Nashukuru sana.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.